Najua wengi wetu tumepata kula uyoga tunapoelekea maeneo ya kula pizza, lakini hii leo tutapata fursa ya kula uyoga uliopikwa naye bibi yetu hapa Teresia Wanjiku. Tutaingia tuvune, kisha tuelekee jikoni.
Waliposema uyoga una madini tele na ladha yake ni tamu kama ya kuku, hawakukosea. Upishi wa uyoga kama tu ukuzi wake ni rahisi kabisa. Licha ya kwamba kila mtu huwa na mapenzi yake na jinsi anavyopenda kupika, leo Bi Teresia anatusimulia jinsi yeye anavyopika mlo huu mtamu wa uyoga.
Naweka kitunguu ndani ya mafuta. Kitunguu ikikuwa brown naweka nyanya, dania na hoho. Alafu naweka mushroom ile imekatakatwa. Inatoa maji, ikitoa maji unangoja ikauke. Ikikauka sasa iko tayari. Unaserve na ugali na chapati na mchele.
Bi Teresia kilichomfurahisha kwa ukuzi wa uyoga ni kwa sababu ya uwezo wake wa kuongeza dhamana na pia kwa sababu hatumii muda wake mwingi jikoni.
Ni rahisi kutengeneza mushrooms. Na ni tamu na ni nutritious.
Ni kitoweo kitamu si haba, tena si vigumu kukipika. Nyanya hapa ukipenda bibi ametia viungo: kitunguu, nyanya, dania, hoho na chumvi na black pepper kwa mbali, na mlo wetu ukawa tayari. Basi umejionea mwenyewe na unaweza kupika kitoweo hiki pale nyumbani, tena kwa kutia viungo ambavyo wewe huvipendavyo. Basi tukipata vidokezo, wacha mie niendelee kula mlo wangu wa kitoweo cha uyoga. Iwapo una kijisehemu pale nyumbani na labda hujui ukifanyie nini, unaweza ukatengeza nyumba yako ya matope au ya mawe na ukaanza kilimo hiki cha uyoga, kwani akihitaji elimu nyingi sana kukianza. Nasi tumekurahisishia mambo haya ya kupata elimu hii ili kuanza kilimo hiki cha uyoga. Iwapo utaula mlo wa kitoweo huu wa uyoga, kumbuka kwamba una manufaa kadha mwilini, kwani una madini ya protini, una vitamini D ambayo husaidia katika ukuzi wa mifupa mwilini. Ni hayo tuliokuangazia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena ili tuchanganue mengi katika nyanja ya kilimo juma lijalo. Iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza katika mitandao yetu ya kijamii. Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.